Yohana 15, na tutaenda kubarikiwa. Nitasoma kuanzia mstari ule wa kwanza na kuteremka. Maandiko yanasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa wasafi. Nitasoma tena, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Haleluya, haleluya. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Libarikiwe neno la Bwana. Nataka nishiriki na wewe kwa ufupi kile ambacho nimekuwa nikishiriki na wewe
Kila siku asubuhi, naamini wiki hii mara kadha wa kadha katika mtandao, katika WhatsApp na Facebook. Na somo la asubuhi ya leo ambalo ni fupi sana ni kaa ndani ya Yesu, kaa ndani ya Yesu Kristo, na siri iliyopo kukaa ndani ya Yesu Kristo, ama faida zilizopo za kukaa ndani ya Yesu Kristo. Sema amen. Sisi wateule ni tujue mambo ya muhimu sana ambayo yametajwa katika mistari hii ambayo ni mistari michache, lakini nikianza, huyu anayeongea hapa ni Yesu Kristo. Sema amen. Na Yesu anaongea na wanafunzi hapa, ni muda unaelekea kwa msalaba. So Yesu anaongea na wanafunzi, he's talking to the saints, na anawaelekeza jinsi ambavyo wanaweza wakaishi wakiwa naye na baada, haswa baada ya ameondoka. Kwa maneno mengine, anaongea na wanafunzi, lakini pia anaongea na kanisa, kwa sababu wanafunzi tunajua kwamba waliagizwa wakahubiri na kuendelea na itufikie sisi. Kwa hivyo Bwana hapa anaongea, tunaweza tukasema anaongea nasi pia katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo muhimu na nitayataja kwa upesi ambayo ni ya kujua na kufahamu. Now, of course, kukaa ndani ya Yesu Kristo, utaniuliza ni namna gani utaweza ukae ndani ya Yesu Kristo, na kama unaandika noti zako utabarikiwa sana. Kukaa ndani ya Yesu Kristo ni kumpenda. Kukaa ndani ya Yesu Kristo ni kumpenda, hivyo tu. Anasema anipendaye ndiye hushika amri zangu na kuzitenda. Haleluya. Of course ukiwa umeokoka, na tunaongea, ndio nikasema kwamba ni somo la wanafunzi wa Yesu Kristo, si watu wote. So ni kumpenda, na hakuna asemaye anampenda Bwana na asitende maagizo ya Bwana. Tunaposema kwamba tunampenda Yesu, tunaweza tukashindia kusema na kusema na kusema, lakini isipoambatana na matendo ya kumtii, ya kufanya sheria yake, ya kufanya mapenzi yake, kusema kwetu kutakuwa ni kwa bure. Haleluya! Na ndio unaona ni rahisi watu kudinika. Dini sio ya Yesu. Yesu hakuanza dini.
wala wokovu si dini. Dini ni mfumo wa wanadamu ambao unaojaribu kumfikia Mungu. Rudia nyuma yangu, dini ni mfumo wa wanadamu wanaojaribu kumfikia Mungu. So haikuwezekana mtu akamfikia Mungu. Mungu ndiye alimfikia mwanadamu kwa njia moja peke yake ya mwanaye, na ni Yesu Kristo. Sema haleluya. So yapo mambo ya muhimu ya kutambua asubuhi hii ya leo ambayo tunayaona katika maandiko haya ambayo Yesu anatoa mfano, analete mfano mzuri wa mzabibu na mazao yake na vile ambavyo unatunzwa. And it's a wonderful illustration. Alikuwa anatoa mifano hii ili watu wapate kuelewa kwa upesi. So mti wa mzabibu haukuwa mgeni kwa wanafunzi. Kwetu sisi tunaweza kufahamu mzabibu ni mti ambao ni hatuelewi unakaa namna, maana kwetu huku ni rare, lakini kule ilikuwa ni mti ambao unapatikana. So anawaambia mimi ndimi mzabibu wa kweli. Hiyo usikuwa unawacha wa kweli. Maana yake kuna mzabibu mwitu. Yeremia anasema kuna mzabibu mwitu. So yeye ndiye mzabibu wa kweli, na anaanza kuwaeleza nafasi ya baba yake ni nini. Anasema baba yangu ndiye mkulima, na kwamba yeye ndiye huwa anatunza, ananitunza mimi nikiwa mzabibu, kwamba kila tawi lisilozaa yeye uliondoa, na lile linalozaa ulisafisha ili lizidi kuzaa. Sema haleluya. So matawi haya of course amerudi kutueleza pale chini, anatuambia kwamba sisi ndio matawi, we are the branches, na sisi ndio tunazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. So siri iliyopo ndani ya kukaa ndani ya Yesu Kristo, number one, kwa ajili ya muda wetu, kukaa ndani ya Yesu Kristo ambako ni kumpenda na kutii kile anachosema na kuyatenda mapenzi yake. Number one ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uzima tena wa milele. Kwake yeye akaaye ndani ya Yesu Kristo ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao uzima wa milele tukikaa ndani yake Yesu Kristo. Yohana 10:10 anasema na alikuja wawe na uzima na wawe nao tele. Neno hilo part B ya huo mstari, maana anaanza akisema adui huja auwe, aibe na aharibu, bali mimi nimekuja muwe na uzima tena nao tele. So uzima huu of course ni wokovu, na ni uzima wa milele tumepata wakati wa wokovu. Lakini pia tunaposema abundant life, wakati mwingi tunafikiria haraka na tunaona ni material life, ni vitu ambazo tunapewa tuwe nazo kwa utele hapa duniani. Partially hiyo haimaanishi hivyo. Ni kweli unaweza ukaitranslate kwamba ni vitu nyingi tuwe na utele, lakini si hivyo. Ni kweli ni mapenzi ya Mungu tuwe nazo nyingi na kwa utele, lakini Yohana 10:10 anaongea habari za uzima huu wa milele sasa na hata wakati ujao, akirudia akisema muwe nao tele. Hiyo tele ni katika umilele. Sema haleluya. So number one, na siri iliyopo ama faida iliyopo ya kukaa ndani ya Yesu Kristo ni uzima wa milele. Mstari ule wa 4 anasema kwamba asiyekaa ndani yangu huyo huondolewa, huyo huondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatumia Bible ya mama ili twende pamoja kwa upesi. Muda wetu najua umeisha, lakini naomba twende pamoja. Number 4 anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. So katika kukaa ndani ya Yesu Kristo
Kuna huo uzima na katika huo uzima tunazaa. Sema haleluya. So point number 2, siri iliyopo ya kukaa ndani ya Yesu Kristo, kuna kuzaa sana. There is kingdom bearing, there is kingdom fruition. Kuna kuzaa ndani ya ufalme huu. Hakuna akaye katika ufalme huu na asitarajiwe kuzaa. Unaniuliza mazao ya ufalme huu ni nini? Mazao ya ufalme huu, kuna wale wanasema ni Wagalatia 5:23 na 24, ambayo ni tunda la Roho ambalo ni upendo. Na ukiangalia upendo vizuri sana, ndipo utaona furaha, utaona amani, utaona utu wema, utaona uvumilivu, utaona fadhili na kama yale mengine. Sema haleluya. Yote hiyo ni upendo. Unapogeuka ama unapoingizwa katika hali fulani, utadhihirisha mambo hayo. Ni kweli kabisa, kuna wale wanasema kwamba matunda ni yale, kumzalia Bwana ni kule kuwa na hiyo tabia njema, kuwa na hiyo tabia, the characteristic of God. Lakini pia sio kuhusu tabia tu, ni kuhusu kuwalete wengi katika ufalme huu, bearing fruit. Enendeni mkaihubiri injili hii, enendeni mkaihubiri. Maagizo ya mwisho, hakuwaambia tu kaeni kama mimi watu wa enendeni mkahubiri injili hii kwa mataifa yote. We must bear fruit. Na tukiwa hapa ndipo pa kujiuliza, je, nina matunda gani? Nina faida gani katika ufalme huu? Alhamisi iliyopita tulimaliza na point ilikuwa inasema you must understand your placement in the kingdom. Lazima uelewe nafasi yako katika ufalme. Ukielewa nafasi yako hautakanyaga mwenzako. Hatutakulana, hatutakanyagana, hatutafurugana, maana kila mtu akona nafasi yake katika ufalme huu. So tukiwa hapa ndipo tujiulize kwamba tunazaa nini? Mwaka umeanza, siku 32 zimepita, nimelete mazao gani katika ufalme? A very serious question. Kama ni tunda la Roho limeonekana ndani yako, maana furaha ambayo ni tunda la Roho hudhihirika kwa maeneo ambayo hayaleti furaha, hudhihirika kwa maeneo ambayo hayachangii happiness. When joy is tested, it must manifest. Wakati amani inadhihirika, haidhihiriki kwa sababu kuna amani, inadhihirika wakati umefurugwa. Mnapata kile ninasema? Lakini zaidi, una faida gani? Hizi statement Yesu anasema hapa ni za kuogopa sana. Mimi ndimi mzabibu, Baba yangu ndiye mkulima. Sikiliza hiyo opening statement. Na anasema tawi lolote lisilozaa, anaanza na the negative. Tawi lolote lisilozaa, musha yeye uliondoa, na lile linalozaa ulipalilia likazae zaidi. Akatoa mfano katika Luka akasema palikuweko na mtu alikuwa na mti wake wa mzabibu na ukawa hauzai, na ikafika mahali akasema, akaambia mfanyikazi wake, nenda ukate, maana kuona kwamba mpaka sasa haujazaa matunda, unachukua nafasi shambani bure, nenda ukaukate. Lakini yule mfanyikazi akamwambia, pana, naomba Bwana unipe nafasi nikaupalilie, nikauweke mbolea na upatie mwaka mwingine mmoja. Anaongea kuhusu rehema, mercy, mbolea, grace. Tumepewa mercy and grace, tunazitumia namna gani? Usije ukasema mimi sikujua kuhubiri, mimi sikujua nitawalete kwako namna gani. Nisikilize, nimetangulia kukwambia yeyote akaaye ndani ya Yesu, na nikakuonyesha vile jinsi ya kukaa ndani ya Yesu ni kupitia kumpenda.
Unapompenda na kumtii. Now when you love Jesus, si lazima uwe mwinjilisti ndio ulete watu kwa Yesu. Ukimpenda Yesu, si lazima uwe mhubiri ndio uwalete watu kwa Yesu. Ukiwa unampenda Yesu, tunatarajiwa ni habari hatuwezi tukazizuia, tutajipata tunaziongea. Tutaziongea tukiingia kwa hoteli, yule anatuserve chai, tutamwambia habari zake aliyetupenda nasi tunampenda. Tukiingia kwa matatu, yule tumeketi naye, tutamwambia. It is not about kuwa mwinjilisti, sio kuhusu kwamba hiki ni kitu kinabubujika ndani yako, ni habari njema za uzima ambazo huwezi ukazizuia, na kwamba usipozisema wengine wakienda motoni ni huzuni kwetu. Tumepunguza mambo haya kukua mechanical, so mechanical. Twendeni tuhubiri ndio kanisa ijae, twendeni tuhubiri ndio pia tuonekane tunahubiri, twendeni tushuhudie, maana pastor amesema tushuhudie. When we testify about Jesus na hatumpendi, haionekani. Sijui kama umesikia msemo unasema, kama mimi wokovu ndio huu. Huyo ni mwenye dhambi anasema, kama wokovu ndio huu, kama wokovu ni wa fulani, basi mimi heri nibaki na tumbako zangu, heri nibaki na dhambi zangu, maana hawaoni wokovu. Wokovu ni kuhusu upendo, kumpenda yule aliyekupenda akakufia. Huu sio upendo wa mchezo. Maandiko yanasema laiti or rather, mtu ufa, si rahisi mtu kufa kwa ajili ya mwenye haki, hata zaidi kwa ajili, labda kwa ajili ya mtu mzuri. Huyu alikufa sio kwa mwenye haki na sio kwa ajili ya mtu mzuri, alikufa kwa ajili ya wale wabaya, na wote tulikuwa wabaya, wote tulikuwa wenye dhambi. Ukikaa ndani yake utazaa matunda. Usipoona matunda, ni wakati tuanze kujiuliza. Nielewe, wanafunzi wa Yakobo wa Yohana samani wamemsikia akiongea habari za Yesu akisema, tazameni mwana kondoo wa Mungu, na wakaondoka wakamwacha wakamfuata Yesu. Walikuwa wawili, na alipowaona, alipogeuka akawaona, akauliza, mnatafuta nini? What seeketh thou? Wakamuuliza, unakaa wapi Bwana? Jibu lao lilionyesha kile wanachotafuta. Si kwamba tumekuja kuona kama una nywele za singa na macho ya bluu. Si kwamba tumekuja kuona ukitengeneza mikate tule tushibe. Si kwamba tumekuja kuona kama una power ama una power. Tunataka mahali unakaa tuwepo. We have come to dwell with you. We have come to be one with you. Tuonyeshe mahali unakaa, tuwe mmoja na wewe. Akajua wamejibu vizuri, akamwambia njooni, na wakamfuata. Kwa sababu ya kufanyika mmoja, Andrea hangezuia. Siku hiyo hiyo akatoka mbio, akaenda kwa nduguye Petro, akamweleza habari, akamwambia njoo, tumempata yule Masihi, yule habari zake manabii waliongea, tumempata huyo Masihi. Come. What was he doing? Aliekelewa mkono akawa mwinjilisti ndio akaanza kwenda kuhubiri? No, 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 no. Aliambiwa na Yesu, nenda ukawaambie. No, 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 no. Ni upendo uliomjaa moyoni ukaanza kububujika, na hangejizuia, akaanza kueleza wengine habari hizo. Ndicho kilimtendekea mwanamke Msamaria, akatoka mbio na akaenda kuambia wengine. Ni nini kilifanya kanisa leo, mbona halisemi habari hizi za upendo na ni habari njema? Ni kwa sababu ukweli usemwe, we have become so mechanical. Tunaongea habari za wokovu ambao ni habari za upendo kwa jinsi ya matendo tu. Tutimize program fulani ya mwezi, tutimize maagizo fulani ya mchungaji, na tunaongea habari zake tusiye na uhusiano na yeye. Tunaongea habari zake ambaye hatujaonja pendo lake. Tukionja pendo la Yesu Kristo, tutaongea habari zake pasipo na mtu kutuambia tuambie wengine habari zake. Sema haleluya, sema haleluya. So zipo faida. Nilitaka tufike namba 5, lakini wacha tufike namba 2 na Mungu atatusaidia, tutaendelea. Naomba usimame kwa miguu yako tukiwa na swali hili katika mioyo yetu, tukijiuliza, je, Siku 32 baadaye 2025, nimemzalia Bwana tunda gani? Nimemletea Bwana nini? Nimecontribute nini katika ufalme? Nilisikia hata mataifa wengine wakisema sio kile unaweza ukafanyiwa na taifa lako, ni kile wewe unaweza ukafanyia taifa lako. Simama kwa miguu yako. Na mimi naomba niseme kwamba sio kile ambacho tu tunaweza tukafanyiwa na mbingu. Ufalme huu wa mbingu ni kile tunaweza tukafanya kwa ajili ya ufalme huu wa mbingu. What are your contributions? Umefanya nini? Ni nani umemwambia habari hizi? Ni nani ambaye umemweleza habari hizi? Ni wangapi umeleta kwa Yesu Kristo siku 32 after 2025? Kama Yesu akija leo, utamwonyesha nini? Kama tutasimama, mimi mchungaji niambiwe simama, ebu sema huyu amefanya nini katika ufalme wangu? Nitatoa habari zako namna gani? Nitasema nini? Nitaongea habari za mtu ambaye ni wa kuteta saa zote, ama nitaeleza habari za mtu ambaye anampenda Yesu? Inua mikono yako tu na umwambie Bwana, nisaidie nikupende, nisaidie nikae ndani yako, nikatii sheria yako, nikatii maagizo yako ambayo ni kukupenda wewe na moyo wangu wote na nia yangu yote na nguvu zangu zote, ni kukupenda wewe na moyo wangu wote, na pia kumpenda jirani yangu kama vile ninavyoipenda nafsi yangu. Bwana nisaidie, nisaidie nikakuzalie mazao, ili kwamba nisije nikaondolewa, nisije nikaondolewa. Bwana nisaidie. Help me Lord that I may exhibit Jesus as he is. Nikamdhihirishe Kristo kama vile alivyo. Sisikii ukiomba kanisa, lakini ni vyema ukaombe, wala sikuja kutuhukumu, sikuja kutuhukumu. Nimekuja tujiangalie tena ndani, sisi ambao tunasema tuna uhusiano na huyu Yesu, tusije kuwa tulikatwa na tunakauka. Maandiko yanasema kwamba na watu huchukua na kuitupa kwenye moto na ile matawi huteketea. Lakini hebu tujiulize, kila mmoja wetu jiulize, mimi niko wapi? Nimesimama wapi katika uhusiano wangu na Mungu wangu? Niko wapi? Nikisema niko ndani ya Yesu, ninaonyesha na nini kwamba niko ndani ya Yesu? What is my exhibit to show that I am in Jesus? Kuonyesha kwamba mimi ni tawi, nina exhibit gani? Nina dhihirisho gani ya kuonyesha? Juzi nilitukanwa nikakasirika kuliko nionyeshe upendo. Juzi nilicheleweshwa nikaanza kuharakisha, na Mungu hukuniita hivyo hivyo. Bwana nisamehe. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akusamehe na akusongeze karibu, atusongeze karibu, tukapate kalisha diraya, tukapate kumzalia na mazao, tukapate kumzalia na matunda. Kumzalia Bwana matunda, it is an automatic thing, si ya kung'ang'ana. Tawi aling'ang'ani kuzaa matunda, maana limeunganika sawasawa kwenye mzabibu, maana limeungwa sawa kwenye mzabibu. Asante Mwokozi, pendo letu liwe ni la kweli, upendo wetu kwako uwe ni wa kweli, kama vile ulivyo wako ni wa kweli kwetu, upendo wako kwetu ni wa kweli, wetu kwako uwe ni wa kweli. Tusibaki na maneno kwenye vinywa vyetu tukisema tunakupenda, tunakupenda. Haleluya! Kwa wale ambao ni wachungaji wakalishe kondoo zako, kwa wale ambao wako katika nafasi za uongozi wakatunze kondoo zako Bwana, wakatunze kondoo zako katika jina la Yesu Kristo, ili tukaonyeshe matunda yetu, tukawalee na wakatoke na wakalete wengine, tukiwaonyesha upendo huu wa namna hii katika jina la Yesu Kristo. Ni kuhusu kile ambacho tunalete, tuna contribute into the kingdom of God hapa duniani, sio kuhusu tu kile ambacho Bwana unafanya nasi, ni kuhusu nasi pia kile ambacho tunafanya na ufalme wako. Tunakaa mkao wa kudhihirisha ufalme wako. Je, tunaweza tukaitwa watu wa Yesu kwa sababu ya tabia zetu? Je, tunaweza tukasema kwa hakika tunampenda Yesu? Je, watu wanaweza wakasema kwa hakika wakituangalia kwamba sisi ni wanafunzi wako kwa sababu tunakupenda, wakiona matunda ambayo tunakuzalia? Maana mstari ule wa mwisho umesema, na hakika mtakuwa wanafunzi wangu mnaponizalia matunda mengi.
Bwana tusaidie. Yu Bwana, yu Bwana sifiwe
Amefufuka kifoni yu Bwana,
na kila
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
yu Bwana,
Yu Bwana
yu Bwana
asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana,
Yesu na kila
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
yes, huyu Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, bariki watu wako, bariki kanisa lako. Anza nami hapa, ewe Bwana, tunapochunguza mioyo yetu, tumesimama wapi katika uhusiano wetu na wewe? Je, tunakuzalia matunda? Je, tumeungwa nawe? Kama tumeungwa nawe, matunda yatakuwepo. Kama hatuyaoni matunda, ni turudi kwa toba na turudi kwa upendo ule wa kwanza, turudi kukupenda. Siku tulipookoka hatukujizuia, tuliambia kila mtu kile umetenda nasi. Upendo huo Bwana, tusamehe, umepoa. Turudi tena kukupenda, turudi kutii kile unachotuambia, turudi kutii kile unachotuagiza, siku baada ya nyingine tukiumbika kufanana na wewe. Asante kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu na kwa damu ya utakaso. Asante kwa neno lako la milele na lisilobadilika. Na kushukuru kwa sababu kanisa lako Bwana unalisimamisha na kulijenga juu ya kweli hii katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kila mmoja ambaye amefika katika nyumba yako na amesikia neno hili la uzima. Na kushukuru kwa sababu Mungu, hivi ndivyo unavyojenga kanisa lako. Tubariki, lilinde neno hili katika mioyo yetu, wasije ndege wa angani na wakaliondoa, wasije watu wakalikanyagia chini, kwamba haitamea miiba huko ndani na kulizonga, bali neno hili linamea na linazaa 100% katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe sasa na hata na milele, kwa jina la Yesu Kristo, na watu wote tukasema amen.